Leo tunaongea kuhusu njia zenye zinafanya wanadada, wasichana wadogo wanakuja kujipata wakiwa masingle mama. Kuwa single mama sio kitu inaanza tu kwa ghafla, ni kitu ambacho kinaanza baada ya muda fulani. Kuna vigezo, kuna vitu ambavyo vinafanyika ndio huu single mama uanze. Manake watu wakianza safari yao pamoja, akiwa bibi na bwana ama wakiwa wapenzi wawili, huwa kuna chenye wamepanga kuhusu maisha yao ya baadaye. Hawaanzi tu kwa kukurupuka, hapana, hukaa na wakapangilia vizuri. Wakifikia mahali mpaka wapate mtoto wa kwanza, wa pili. Manake kama venye tulisema, single mama wengi ni wale wako na mtoto mmoja, wawili, watatu. Wengi ndio wako masingle mama. Sasa ile mipangilio ndio inakuja, inafika wakati inakuwa haifai. Kwa mfano, wakati unaona bibi anataka, anatamani kuolewa, anatamani bwana, huwa kuna yule bwana ako na yeye kwa akili yake. Anataka bwanake akiwa hivi na hivi, awe hivi na hivi, na akae hivi na hivi, bwana mzuri mwenye hivi. Kwa akili yake wanga tayari ashaolewa, wanga tayari ashapata bwana kwa akili yake. Lakini wakati amepata yule bwana wa umbo lake lenye kwa akili yake, baada ya masiku anakuja kugundua huyu bwana nilimpata sio yule wa umbo langu, sio yule bwana nilikuwa namtarajia. Sasa stress inaanza hapo, na stress ikianza hapo inasukumana mpaka mtu anakuwa single mama. Hivi kwamba wanawake wengine pia wako na mbio nyingi ambazo unaona mwanamke ameolewa ni bwana wako, kuna mtoto mmoja, lakini washaanza kusumbuana tayari. Wameanza kusumbuana tayari vipi? Utaona bibi analalamika bwana haleti pesa yote kwa nyumba. Na hii inakuwa ni kitu moja ambacho hakifai kwa nyinyi mabibi. Chenye umepewa ni bwanako, ridhika na hicho. Mpaka unafikia pahali bibi wewe umeolewa, unaenda kwa mzee wa mtaa, unapeleka bwanako kwa mzee wa mtaa sababu haleti pesa kwa nyumba. Inafikia mahali bibi uridhiki na mzee wa mtaa, unachukua bwanako unampeleka kwa chief ati sababu haleti pesa kwa nyumba ama anachelewa kuja nyumbani. Inafikia mahali we bibi unachukua bwanako unampeleka polisi. We unapeleka bwanako polisi, unaenda kumsimamia tena, unaenda kuongana huko awekwe ndani siku mbili siku tatu. Shame on you bibi. Huyu ni bwanako ambao ni kama babako ambao unafaa umheshimu. Haya yote unayafanya kwani hauna baba, hauna mama? Kisa na maana wewe unajidai na ndugu zako, unawachukua na kuja unamkemea huyu bwana sababu ako peke yake, ama sababu mnaishi karibu na kwenu, ndio huyu bwanako unamkemea. Shame on you bibi. Unafaa ufikirie mara mbili mbili. Haufai kupeleka bwanako polisi, haufai kupeleka bwanako kwa chief, haufai kupeleka bwanako pia kwa mzee wa mtaa. Kuna wazee wala huko nyumbani wanafaa waongelee hili swala na ziweze kuisha, sio kuchukua bwanako kumpeleka. Unafikiria huyu bwana akitoka kwa chief ama huyu bwana akitoka polisi ndani ndio ataendelea kuwa mzuri? Unafikiri utamnyoosha huyu bwana? Na wewe si ndio mamake? Wewe ndio mamake kweli? Hauwezi kumnyoosha huyu bwana. Chenye nakwambia hivi leo hii bibi, usipeleke mume wako kwa chief ama polisi. Hiyo ni tabia mbaya sana. Na huyu bwana hata akitoka, utake usitake, mtaachana. Na ukirudi nyuma baadaye utakuja kulaumu mwenyewe. Wewe ndio utakuja kujilaumu mwenyewe. Uko na mtoto mmoja tu, maisha gani ushaona? Maisha gani ushaona? Huyu bwana ako na shida gani huyu bwana? Unampeleka mpaka kwa chief. Hiyo ni shame on you, unajitakia kuwa single mama. Ndio niliwaambia masingle mama wengi, sio ati wamekuwa single mama sababu wanaume wamewakorofisha vile. Ndio wanaume wako na shida, lakini wamama wengine wanasikiza wamama wenzao, wanawapatia maarifa. Enda kwa baba watoto, enda polisi, enda kwa chifu. Kwa nini ufikirie hayo yote makubwa? Baada ya kukaa chini na mume wako muongee, wenye mlipatana mara ya kwanza mkiongea. Kutaneni muongee. Ni vibaya sana sana kumpeleka bwanako kwa chifu mpaka polisi ati sababu ya maisha. Na mlielewana nyinyi mkiwa wawili na mko na wazazi, mko na kila, hata kama unashawishiwa ni wazazi, hiyo ni kitu mbaya sana. Musikie leo hii mabibi, hii hamfai kabisa kufanya kitu kama hiyo. Usipeleke bwanako polisi wewe bibi, hiyo ni mbaya. Na ukimpeleka ujue tayari ushaachwa. Atatoka huko na ataendelea na shughuli zingine. Ushaondoa upendo kwake kabisa. Upendo ule alikuwa amekupenda ashauondoa, ushauondoa na atapenda mtu mwingine. Wewe utabakia kuwa single mama.